Tajiri kutoka Tanzania Mohamed Dewji, ambao ni one of the billionaire dollars from East Africa, ameweza kusema kwamba atainvest $50 million ambayo ni kama 6.5 billion Kenya shillings kutengeneza soft drink company hapa Mombasa, Kenya. Na ameweza kusema kwamba hiyo itakuwa brand kubwa ambayo itaweza kupigana na Coca-Cola na Pepsi ambayo imedominate hapa Kenya, Kenyan market. Na anasema mpango wake wa kutengeneza kampuni yake hapa Mombasa utaanza next year. Na itakuwa inatengeneza products zake za Mo Cola, Mo Extra and Mo Malta. Kwa wale wengi ambao washaifika Tanzania wameona kwamba Mo Dewji ame brand yake ya nini vile soda imeweza kuenea sana. Dewji ambao ako na net worth kulingana na Forbes ya 2.1 billion ambayo ni approximate 272 billion Kenya shillings. Anasema kwamba ana mpango mkubwa wa kuweza kueneza biashara yake East Africa na kuweza ku tap into the Kenyan market, aone kwamba ni jinsi gani ambavyo products zake zitaweza kuingia hapa Kenya. Sijui una maoni gani kuhusu jambo hili la tajiri kutoka Tanzania kuweza kuinvest Mombasa na kuwekeza kwenye soko la soda ambalo litaweza kucompete na Coca-Cola na Pepsi. Je, itatoboa ama unaonaje? Tupia comments zako na usisahau kusubscribe.